Karibuni tena wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo. Tariki 25 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2025, si mwingine ni yeye mwenyewe Byusa Amisi Mwanuke ambao tuko mbele za uso wenu tukiwaletea habari za kinaganaga, vita vinavyopitika mahali wanaita Uvira. Uvira ni tarafa, upande mwingine ni ziwa la Tanganyika na njia ya kuteremkia kwenda upande wa Burundi, njia ingine imetoka upande wa Bukavu na njia inaelekea tarafa la Fizi. Hakika tangu hapo jana, tunaweza sema juzi, hapa kukua kabisa mapatano kati ya jeshi letu na wazalendo, na gisi fununu zinavyotembea ya kwamba majeshi wetu baada ya wao kutoka Bukavu wakiangusha jiji au mji mkuu wa Bukavu na kuteremuka kuleta hewa isiyokuwa mzuri katika tarafa la Uvira na kwa jiji kubwa la Uvira, walitaka vile vile watu wapate kukimbia na M23 ipate kuingia katika mji wa Uvira. Wazalendo walisimama kabisa na kusema majeshi washushe silaha chini, maana walianza hiba, waliiba vitu vingi sana, kuvunja duka, kuiba. Majeshi wa Kongo tafadhali, na ndio maana tunaita ni jeshi saliti. Baada ya wengi wa maskari waliokuwa wakiiba waliuawa, hiyo ni kweli tuwaeleze, na ikabaki kama vile taka, kama vile donda kwenye roho za majeshi, na kuona kwamba wazalendo wanadhibiti kabisa na kufunga njia zote adui asipate kuingia, na kuona jeshi lililokimbia Kalemie limerudi tena Uvira. Sasa majeshi wanaitaka kuingiza M23 katika mji wa Uvira, na ndio maana tuko tunasema siasa ya Rais Felix Tshisekedi hatuko tunajua position kabisa kabisa. Ikiwa yeye anataka kutawala na Kongo yote iwe moja, kwa nini asiruhusu sisi wazalendo tupate kupambana na adui? Wandugu zangu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, katiba ya Kongo, yani constitution, inasema hivi: mtu yeyote anayetaka kuchukua madaraka kinguvu, kila mkongomani ampinge. Sasa sisi tunapinga hiyo kuchukuliwa madaraka na Wanyarwanda pamoja na Corneille Nangaa ambaye anakuja kimabavu. Sasa sisi tunasimama kufatana na katiba ya Kongo, lakini siasa iko napita chini chini na viongozi wa majeshi, inaonekana ya kwamba panakuwa kitu fulani ambacho kinafichwa na sherti tutakijua. Huwa ndugu zangu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tatizo ni kwamba hawa majeshi walipanda milimani huko juu, yani juu ya vilima vya Uvira, wakipenda wao wawe mbele, na tunajua adui huwa anaingizwa na M23, M23 inaingizwa na jeshi la Kongo walioangusha Goma, si M23. M23 iliingia Goma bila bunduki kulia, iliingia Bukavu hivyo hivyo, iliingia Kalehe, Kavumu na vijiji mbalimbali. Ni majeshi wanaingiza M23, na ni vile siasa wako wanafanya hapa Uvira. Wadugu zangu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tujifunze siasa gisi ilivyofanyika. Wakati Bukavu inachukuliwa, wafungwa wa Uvira wakatoka wote wanafunguliwa. Sasa chukua Uvira Kalemie, ni labda kilometre kwa miguu, kwa barabara inaweza kuwa 500. Sasa adui angali Bukavu. Sasa Kalemie wanatosha wafungwa wote wa jela, na Kalemie ilitikisika sababu siasa ya majeshi ilikuwa wanapofika kwenye mji wanaogopesha mji, wanaanza kimbia, wanaanza iba, wanapiga masase, alafu raia anaanza kimbia, adui anaingia. Sisi wazalendo tukasema kata kata, hatutakimbia. Maana Mheshimiwa Muri ya Kutumba Mbeba Maono aliyechaguliwa kuwa kiongozi wa Sud Kivu kwa upande wa wazalendo Alisema hivi pale tarafani Fizi, hakuna wa kukimbia, na kila mtu ambaye tutamuona anapanda mtumbo au boti kuelekea Tanzania, tutavunja hiyo boti na wote watakufa. Hakuna kukimbia. Ile udhaifu, vita vinakuja, watu wanaanza kimbia, ni udhaifu. Tarafani Fizi na wanawake na watoto walishachukua silaha. Uvira vile vile utaona vijana wanasimama, wanakaa, wako wanazungumza, hawakimbie tena. Yani hivi vita kila mara ninarudilia kwamba rais marehemu anayeitwa kwa jina la Mzee Laurent Desire Kabila alisema hivi vita vitakuwa vya mataifa, litakuwa taifa mzima tena virefu, na ule unabii unaanza timia. Maana nilitembelea Fizi na angalia gisi na wanawake na watoto na vijana hatutakimbia. Ongera sana. Sasa tueleze wazi. Unajua kwamba makombora ilipigwa, jeshi la taifa lilipiga makombora liko natupiga sisi wazalendo. Wazalendo walisema kata kata, hakuna njia ambayo mtatoka sababu nyinyi ni wasaliti. Na tunasema hivi kwa watoto wote wa Kongomani ya kwamba jeshi la Kongo likisubutu tena kufanya hiyo michezo, tutapigana na wao. Tutakamata sehemu, hawana nguvu, kwanza ni wakimbizi, ni wasaliti tena wakimbizi. Tulichukua mateni, vifaa, masilaha, masasi yenye tuko nao leo ilitoka wapi? Si kwao. Kwao. Alafu tunawajulisha watoto wote wa Wakongomani ambao wako wanatufuata sisi Radio Television Ngyoku, maana tuko kwenye shamba la vita kama jinsi ninavyoeleza. Hatutaogopa jeshi la Kongo. Huyo Mnyarwanda ni chai ya rangi, sababu hatuna huruma naye. Jeshi la Kongo tunaweza kuwa na huruma sababu ni damu yetu, tuko sisi sote Wakongomani, lakini wao ni warugaruga, yani hawana ufahamu, wako wanasaliti nchi sababu ya pesa. Sisi hatupokee hata misaada hiyo ya kutoka kwa government kusukumia wazalendo, hakuna. Ni wandugu kutoka sehemu mbalimbali wanatuma kwangu mimi ambao ninazungumza pamoja nanyi, nasi tunagawa kwa wazalendo. Hivi tuko hapo, wazalendo wa Nord Kivu wako wanahitaji msaada, wazalendo wa Itombwe, wa Lulenge wako wanaomba msaada, sababu wako wanapanda kufunga njia adui asipenye. Hakuna kayungio, hapana, ni kuzibia kila shimo, kila tundu na kila njia mpaka adui arudi kwao Rwanda na sisi tubaki kwetu Kongo. Wandugu zangu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tuko nanyi bega kwa bega, na wakati tunaposema tutoe misaada yetu kwa wazalendo, msizania kwamba sisi tuko tunatafuta kuwatapeli pesa. Hapana, tunaomba kwa sababu tunapopambana tupate chakula, tupate hema, tupate godio. Leo jeshi la Kongo lilipiga makombora, mabombe liko na tushambulia, lakini waliona chante makuni. Jana walipata kofi ya mkubwa aleo, afu leo walijionea mpaka wakakasirika na kuanza piga makombora, lakini maimai. Wa ndugu zangu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawapenda nasi mtupende, sababu vita vya Uvira ni viongozi wa majeshi walishakula pesa waangushe Uvira na waangushe Kalemie. Hiyo mpango umefanyika na kwa masikilizano ya upande huu wa Qatar, ni mapatano waliopatana ya kwamba kabla mapatano mengine yaendelee ni wachukue Uvira, wachukue Kalemie. Nasi tunasema katakata, hatutakubali mpaka dakika za mwisho. Naye Rais Felix Tshisekedi akisubutu tena, tukimuona tutakata Kivu, iwe Nord Kivu iwe Sud Kivu, kuwa nchi tofauti na nchi nyingine na Rwanda tofauti hata na nchi ya Tshisekedi. Nasi tutajichukua sababu tunaona trop c'est trop. Rais anatafuta cheza mpira usiokuwa mzuri, na majeshi yetu vile vile wako wanatafuta kucheza mpira usiokuwa mzuri kwa kupana Uvira, wasaliti Uvira. Sisi watoto wa Fizi Uvira tunasema na Mwenga Sisi hatuko wasisubutu, yani wasipime hivi vikosi vinashuka, hapana mchezo. Milima yote ya huko juu, maana yake hakuna kupenya. Jeshi la Kongo muwe na angalisho, msije kuingia kwa siasa ya kumaliza wakongomani katika tarafa la Fizi na Uvira. Tuko kwa ajili ya Wanyarwanda, ni vita ambavyo tumepambana navyo vita muda mrefu na ni lengo letu. Hatuna haja ya kuvuja damu ya Mkongomani. Lengo letu ni Mnyarwanda, na kila anayeungana na malengo ya Mnyarwanda anakuwa Mnyarwanda, basi huyo atakuwa adui. Twashukuru sana wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku kusukumia mwingine ya kwamba vita vya Uvira ni vita ambavyo viongozi walishakula pesa, wanataka kusaliti mji wa Uvira. Hapo mimi ninasema niko katika mji wa Uvira. Anayebisha aniite, nitamchukulia picha fasi yote napenda. Uvira njo kwenye niko hivi, na ninawazungumzia ukweli ya kwamba niko naingia Goma. Nitawaonesha mapicha kwa siku kidogo tu, sababu niende kukutana na wazalendo ambao wako Mugoma, alafu tuone yale ambayo tutayafanya. Shukrani kwa ndugu wote walioleta misaada yao. Mwenyezi Mungu azidi tena kuwabariki. Chao.